Pamoja na kaburi la mwanzilishi wake Yohana Owalo kujumuishwa katika turathi za kitaifa za eneo la magharibi mwa Kenya. Waziri wa Utalii, Wanyamapori na Turathi Penina Malonza amesema kwamba wizara yake itashirikiana na kanisa kuhifadhi eneo hilo katika kijiji cha Oboch, kaunti ya Siaya, ikizingatiwa kuwa kanisa la Nomiya lilikuwa kanisa la kwanza baada ya Kenya kupata uhuru. Wizara ya Utalii imeongezea kusema kuwa itachapisha kwenye gazeti rasmi la serikali mwanzilishi wa kanisa, kaburi la Yohana Owalo na makao makuu kuwa kivutio cha utalii. Malonza alisema kuwa wizara yake imejitolea kufungua utalii wa magharibi mwa Kenya kupitia kukuza utalii wa kidini na kuongeza maeneo ya kitalii pamoja na eneo la kaskazini ili kuwapa watalii wanaotembea humu nchini bidhaa mbalimbali.
One of the challenges, if today we are to take this entire church and put it under the custody of our regulations, then what that will mean is that you may lose this church to the government, because now it becomes a government property. But this is the church that we worship, isn't it? So where will we take all this great congregation? So what I want to check is the regulations so that I can help you understand that we can leave the church and it can become an attraction by us talking about the story of this place and elevating high the mausoleum so that it becomes a part of attraction of the tourist. I also agree on the cultural center. If we are to do a cultural center, then we can partner together, and we also, I'm sure we can give space, isn't it? Yes. And we also attach the mausoleum to a cultural center where you can also do other